Kwanza mimi nataka niseme asante sana Narok kwa kutukaribisha hapa siku ya leo. Leo mimi nimetembea Narok hii kwa miradi na mipango ya maendeleo ya Narok County. Nyinyi mnajua mulinipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa Kenya, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba kuna manifesto ambayo tutatumia ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Si ni kweli? Sasa leo mimi nimekuja Narok kwa sababu yale mambo tulikubaliana na nyinyi sasa yameanza kukamilika. Leo nimekuja kulaunch hii soko ambayo tulikubaliana ya kwamba mama mboga hawezi kufanya kazi tena mahali kuna jua, mahali kuna mvua, tumuweke mahali kuna dignity, mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, ndio wamama wetu wapate nafasi ya kufanya biashara in a dignified manner, na vile vile tuhakikishe ya kwamba mazao kutoka mashambani isiharibike, kwa sababu sasa tuko na soko ambayo iko na storage, iko na cold room na iko na mahali ya kufanya biashara. Kenya mzima, hii ndio soko ya kwanza kukamilika, na ndio nimekuja hapa kufanya kazi hiyo. Tuko pamoja Narok? Na hii soko ni kati ya soko 260 tayari inajengwa kila sehemu ya Kenya. Because I made a commitment to business people in Kenya, especially mama mboga na wale wengine, ya kwamba tutawapanga mpango ya bottom up. Leo mama anatoka pale barabarani mahali kuna jua na mahali kuna mvua na mahali kuna vumbi na mahali kuna uchafu, mahali hakuna choo, mahali hakuna stima, mahali hakuna maji. Leo wanahamia hapa mahali kuna heshima, kuna choo, kuna stima na kuna heshima. Ni kweli ama si kweli jameni? Na sio hii peke yake. Narok hii tunajenga soko 12 kama hii hapa Narok County peke yake. Kenya mzima mpango yetu ni kujenga masoko 400 in every part of Kenya to dignify our women, to dignify mama mboga, so that they can sell their food products in a place where there is hygiene and where there is dignity. Tumekubaliana jameni? Mimi nafungua hii leo ya hapa Suswa, naenda pale Ntulele kuna soko ingine, na kuna soko ingine 10 different parts ya hii county, na hizo soko zote tutazikamilisha kujenga kabla ya mwisho wa mwaka huu. Narok hoye! Narok hoye! Lakini vile vile nimekuja hapa mambo mengine manne ya muhimu. Wakati nilisimama hapa Suswa, muliniambia ya kwamba shamba ya Kedong ambayo iko hapa, mungependa sehemu yetu, sehemu hii ya Narok, kwa sababu muko na sehemu yenu kwa hiyo shamba ya Kedong, mukaniambia ya kwamba niweke mpango ili watu wa Narok wapate sehemu ya hiyo shamba ya Kedong. Mimi nimekuja hapa leo kuwaeleza. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Sasa hapa Kedong mbeleni serikali ilikuwa imewapatia ekari 4,000. Mimi nimeenda nimetafuta pesa ya serikali, nimewanunulia ekari zingine 6,000. Sasa pale Kedong mutakuwa na shamba ekari 10,000, na mimi niko tayari kuwapatia title deeds. Ile mimi nangojea.
Ile mimi nangojea ni nyinyi munipatie majina ya beneficiaries kwa Wizara ya Ardhi, ndio tuwaletee title deeds. Mkinipatia hizo majina wiki ijayo, ndani ya wiki moja peke yake title deeds zenu zitakuwa tayari. Narok hoye! Narok hoye! Kuna jambo lingine tulikubaliana na watu wa Narok. Tulikubaliana mambo ya Mau, si ndio? Hii Mau imekuwa ni mahali ya kufanyia siasa miaka nenda miaka rudi. Niliwaambia mimi nitakamilisha maneno ya Mau. Tunaelewana my friends? Wengine walinitia fitina hapa, wakasema Ruto akiwa rais atakuja kujaza watu Mau, agawanye watu Mau iende kwa wananchi. Mimi niliwaambia haiwezekani. Leo watu wa Narok mnisikize vizuri. Hiyo Mau sasa itakoma kuwa mahali ya kufanyiwa siasa, kwa sababu Mau ni msitu wa muhimu katika taifa letu la Kenya, msitu ambayo inatusaidia tuwe na mito ambayo itatusaidia kwa kilimo, kwa ng'ombe zetu, kwa ufugaji na kazi ile ingine yote. Kwa hivyo kukomesha njama zote kuhusu Mau, hakuna mtu mmoja ameongezeka tena Mau baada ya mimi kuwa rais. Ile imefanyika ni wale walikuwa ndani tumewaondoa zaidi. Na leo mimi nimekuja hapa na title deed ya Mau nipatie county government ya Narok ili kusiwe tena na taswishi kwa maneno ya Mau. Sasa itakuwa chini ya county government ya Narok kwa niaba ya wananchi wa Narok County na wananchi wa taifa letu la Kenya. Na la pili, pia nimetafuta pesa ili kusiwe na taswishi yoyote, tuweke fence hiyo Mau Forest, tuweke fence. Awamu ya kwanza tunajenga kilomita 100 ya fence pale Mau, ndio kusiingie mtu mwingine, kusikuwe na taswishi tena, ijulikane hapa ni msitu na ni mali ya wananchi wa Narok na mali ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Narok hoye! Narok hoye! Si ndio muliniambia nifanye? Si muliniambia nifanye? Sasa leo pale Narok Town, wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Pale Narok Town leo mimi naenda kupatiana title deed ya Mau kwa county government ya Narok, ndio tumalize siasa na tumalize njama na tumalize mambo yote, tuhakikishe ya kwamba msitu wetu uko salama, na vile nimesema nitahakikisha imekuwa fence, ndio kusiwe tena na watu ambao wataingia pale msituni. Tumekubaliana watu wa Narok? Jambo la nne ambayo nimekuja hapa, nyinyi mlinipatia kazi ya kuongoza taifa hii ikiwemo Narok, si ni kweli? Mkaniambia ya kwamba mnataka airport kwa sababu Masai Mara ni ya muhimu sana. Mnataka airport international hapa Narok. Leo mimi naenda kuanzisha ujenzi wa airport hapa Narok. Mnanielewa? Serikali ya county na serikali ya kitaifa tumegawana mambo ya kujenga hiyo airport kwa county government na pesa nusu itatoka kwenye national government. Tuhakikishe ya kwamba hii Narok inakuwa sehemu ya watu kufanya utalii na biashara ili tuondoe umaskini na tuhakikishe ya kwamba tunajenga utajiri Narok County na Kenya mzima. Tumekubaliana watu wa Narok? Tumekubaliana? Vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hapa Narok bado iko shida kubwa ya stima. Stima haijafika kwa manyumba ama manyata ya watu wengi. Si ni kweli? Sasa sikizeni watu wa Narok. Kesho mimi na launch program kubwa. Nimewafutia pesa ya serikali shilingi bilioni 2.5 ya Narok County. Na mpango yetu